Imekuwa nzuri, imekuwa kuridhisha, surprise imekuwa hali ya juu kabisa. Naamini tuko Bunju B kwa namna ambavyo mnavyoona mapokezi yamekuwa mazuri ya wanachama wenzetu, kuona namna ambavyo tunaungana kwa pamoja ili kuelekea na kwenda kuadhimisha siku ya kilele ya Simba Day. Lakini kimsingi leo tuko katika ratiba ambayo kutembelea matawi kama mlivyoona, tumetoka kule Mbezi, sasa hivi tuko Bunju B. Mnaona namna ambavyo wana Simba walivyotupokea. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Siku zote nasema kila jambo lina mwenyewe. Napokwenda kuzungumzia tamasha za vilabu hivi vina mwenyewe. Wenyewe ndio sisi. Na wenyewe si kwa sababu tu Tanzania, si kwa sababu tu Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu katika bara la Afrika zima sisi ndio waasisi wa matamasha ya vilabu. Nafikiri mmekuwa na mashuhudia, sisi tulianza, wengine wamefuatia, wenzetu tu juzi APR wamemaliza tamasha lao na wengine wanafanya baada ya sisi kufanya. Utaona namna ambavyo nawapongeza wanaiga mambo mazuri, kwa sababu sisi tulianza, wengine walifika mahali walibadilisha maneno, walisema hawezi kuingia mtaani, hawezi kuingia kupigwa na jua, kwa sababu tayari wachezaji wao wanaweza kuloteti jambo kuona namna ambavyo mashabiki wao wanakuja. Lakini jana mmewaona wako juani kama sisi, tunawapongeza, kizuri kinaigwa. Lakini sisi kama Simba tumekuja na vingine. Kuona namna ambavyo tunakwenda kuboresha zaidi, tunakwenda kuona namna ambavyo sisi ndio waanzilishi, kwa sababu lazima tuje katika vipindi tofauti. Watu tayari wameshachangia damu, leo tuko katika matawi, namna ambavyo tunakwenda kuzindua. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini kimsingi niwapongeze ninyi waandishi wa habari, mmekuwa kutunga mkono mara kwa mara, mmekuwa na sisi kwenye jua, mmekuwa na sisi kwenye mvua. Lazima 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 niwape pongezi zenu na niseme nyinyi ni watu bora kabisa.
Kisugu, Ali Shabani Kamwe jana amewajibu kuhusiana na kichwa. Mlikuwa mna discuss vichwa viwili atapiga nyuma.
Nafikiri Ahmed ameshajibu hili. Msemaji wa Simba ameshajibu hili. Amesema waseme kichwa gani wanahitaji kukipiga. Nafikiri bado tunasubiri majibu ya kutoka kwao. Lakini waandishi niseme tu, wao jana wameongeza neno juzi. Wamesema baada ya kuizungumzia Simba wamesema watampiga kichwa cha Kisugu. Niwaambie, kamdomo Ally Kamwe kitamponza. Password yake ninayo. Tunakwenda kufunga mdomo wake. Password ninayo mimi, wana Simba wasio na wasiwasi.
Password gani?
Siwezi nikahitaja namba zake, lakini nianze na namba chache tu. 016 ni password ambayo tunakwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe. Ni mtoto mdogo, mdomo unamponza. Sasa kwa sababu tunamtamani kuendelea kumuona, tunamtamani kuona namna ambavyo anavyozungumza, lakini tunahitaji kuzuia maneno yake kuzungumza kwenye mpira. Mimi nakwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe, password ninayo. Kwa hiyo nendeni mkamwambia Ali. Ali nimemkatisha, lakini kirefu anaitwa Alphonse. Ali ni mimi. Ni majina matukufu, majina makubwa. Haiwezekani na yule awe Ali. Waandishi wa habari kuanzia leo mkiandika basi andikeni yule anaitwa nani? Alphonse. Ali ni mimi. Nendeni mkamwambia Alphonse kamdomo kitamponza, na tayari kimeshamponza. Kisugu ninayo password yake 016, tunakwenda kufunga mdomo wake.
Hiyo 016 ni kama imekaa tarehe ya dabi hivi. Kuna uhusiano wote wa hiyo password na dabi?
Nimesema password ninayo mimi. Kwa hiyo wewe kama utaamua kudadavua, wewe endelea kudadavua, lakini nendeni mkamwambia Alphonse password ya kufunga mdomo wako anayo Kisugu. 016 ni password yake, lakini inaendelea mbele, namba zipo.
Mikoi Kisugu, mliuliza swali kwa Ali Shabani Kamwe kwamba kichwa gani apige. Jana majibu yametoka, vichwa vyote viwili vinaenda kupigwa.
Sisi tunamwambia kwa nini asipige hiki? Waambie asipige viwili, apige hiki.
Kimoja
Mimi kichwa changu kina upara kina.
kina upara cha upara.
Mwambieni apige hiki.
Kwa hiyo uko tayari kumpa kichwa akipiga?
Mwambieni apige. Mwambieni apige. Sisi tunaona kichwa changu kina upara na kiko hiki. Mwambieni apige na atapigika.
Kwa maumivu bado yatakuwa yanaendelea.
Atapigika. Mimi lazima niseme wana Simba, waandishi wa habari, Simba tumejipanga na tumekuwa tunakiri takriban miaka 4 hatujafanya vizuri, hususan kwenye ligi ya ndani. Lakini tulikuja na slogan yetu tukasema ubaya ubwela, ubaya ubwela umelipa. Tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tunakuja na ubaya ubwela season 2. Kazi ya ubaya ubwela season 2 ni kurudisha mataji yote au kurejesha mataji yote yaliyopotea katika Simba. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, na maandalizi tuliyofanya na namna ambavyo wana Simba tunajipanga, Tarehe 16 tunaanza kurudisha taji la kwanza Msimbazi.
Ubaya Ubwela season 1 mlifeli wapi Kisugu? Hadi tutegemee kuona makubwa.
Haikufeli Ubaya Ubwela season 1. Nimesema moja katika mambo mmetusaidia Ubaya Ubwela season 1 kucheza fainali ya CAF kwa mara ya mwisho 1998. Wazungu wanasema 1993. Ubaya Ubwela alivyokuja, Ubaya Ubwela umekuja, tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nasema Ubaya Ubwela umelipa. Sasa kulipa zaidi, tukasema Ubaya Ubwela season, tunakwenda kurudisha furaha, tunakwenda kuchukua mataji Msimbazi.
2.
Jeuri hiyo inatokea wapi Kisugu?
Ile kauli bado unayo Kisugu?
Jeuri tumesajili vizuri, tumeongeza wachezaji wenye quality kubwa, tuna mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa, tuna mwalimu ambaye ndio mwalimu bora kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo Fadlu Davids alivyojipanga, namna ambavyo usajili tuliofanya, tuna hakika 100% si ubingwa tu wa NBC, pia tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup.
Ile
Si ubingwa tu wa Federation Cup, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Sio ubingwa tu wa ngao ya jamii, tunakwenda kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Umetaka tutacheza, ukutaka tutacheza.
Kisugu, ile kauli bado unayo kusema unaenda kwa kanda Young Africans.
Yes, si Yanga tu, timu yoyote itakutana, sisi tunakwenda kukanda. Hilo msio na wasiwasi waandishi. Mwaka huu content zitakuwa nyingi, taandika sana. Leo si mmeona ndio klabu pekee tuna mchezaji ana majina manne: Lion, Black, Jonathan. Sasa hivi tayari wao wameshakuwa wanatafsiri kanuni, wanasema mechi ile hayupo. Yupo, yupo. Sasa wao wanamzungumzia Jonathan Sowah, mchezaji mwenye majina manne. Tunamwamba tumemleta pekee, ndio mwenye sifa katika ligi yetu. Amecheza vilabu bingwa vya dunia. Namjua?
Mwalimu.
Nasema tu wakati utafika.
Ni kweli Kisugu, hapo jana tumeshuhudia mmeshusha majembe mengine wawili, Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Tuzungumzie huu usajili kwa upande wako kwanza.
Niwapongeze sana kamati ya usajili wa Simba. Tumeongeza wanajeshi ambao wanakwenda kuipambania Simba. Jonathan Nangu, mmoja wa wachezaji ambao hivi sasa unazungumza wako Brazzaville, Kongo kule, kwenda kuwakilisha kwenye timu ya taifa. Unapokuja kuzungumzia Ayub Yakub, Tanzania 1 kwa sasa, Tanzania lenye taifa milioni 60.
Yakub.
Tukisema mchagueni Mtanzania mmoja national team akae golini, nani? Nani? Mavara sujibu. Shakako hii nini? Isike sema. Tanzania 1 kwa hivi sasa ni Yakubu Suleiman, anatuwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano katika nafasi ya goalkeeping. Kwani kuna dhambi? Juzi tumetoka kwenye mashindano ya AFCON na nani? CHAN, mashindano ya ndani, goalkeeper namba 1 nani? Kwa nini mnaogopa kusema? Kasajiliwa timu gani?
Tumemtoa Aishi Manula Tanzania 1.
Tunapishana. Tanzania nani alianza Juma Kaseja, kweli sio kweli? Alikuwa Mohamed Mwameja, kweli sio kweli? Alikuwa Aishi Manula, kweli sio kweli? Sasa nani? Tumemsajili Simba Sports. Moja ya kusajili zile ni mkakati.
Kwa Aishi hatakiwi kuwa Tanzania 1.
Nasema hivi, moja ya kuwa kimkakati kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya vizuri. Sisi tunaamini Aishi ni goalkeeper bora, lakini tunaamini kwenye nyakati. Leo hii ukimwambia mwalimu wa timu ya taifa anaamini kwamba Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, na ndio maana akamjumuisha kwenye timu ya nini ya taifa. Lakini kwa sasa tunamzungumzia Tanzania 1 Yakubu,
Kisugu, unamuona Yakubu akwenda kuchukua nafasi ya Kamara?
Kisugu, huu usajili wa Yakubu
yes, ni mchezaji mzuri, tumemsajili. Jambo la kuamua nani aanze nani asianze linabaki kwa mwalimu Fadlu Davids, yeye ndo atakayeamua. Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha, tunaamini siku zote wana Simba, kila namba tunahitaji kuwa na ushindani, ili mmoja akiwa nje, akiwa ndani, ajue kwamba mimi nikitoka kuna mtu ambaye atakuja kutekeleza majukumu kana kwamba mimi nafanyaje, ninayotekeleza. Tumesajili kimkakati. Moja sababu ya kusajili timu bora si kwa sababu tu ya ligi ya NBC. Tunajua sisi Simba Sports ndio timu ambayo tuna dhamana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutawakilisha vizuri, tutakwenda kulitetea taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan, taifa katika upande wa football, katika mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, taifa liko kwenye mikono salama ya Simba Sports.